Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu katika darsa ya mwisho ya darsa ya 3C. Twende kwa pamoja tuweze kumalizia darsa hii. Ni mimi ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Kwa sehemu ya pili tutasoma iqlabu wa ikhfa, yani iqlabu wa ikhfa, iqlabu wa ikhfa. Naam, anasema swali, ma haddu liqlab, ni ipi maana ya iqlab lughatan wa istilaha, kilugha na kisheria? Anasema jawabu, amma lughatan fahuwa, amma ile kilugha nayo ni tahwilu shay'in an wajhihi, ni kugeuza kitu katika eneo lake, katika sura yake, kukigeuza kitu katika mtazamo wake. Wa amma istilahan fahuwa, na amma kisheria nayo ni ja'alu harfi lmakana harfi ma'a muraati lghunna, ni kuiweka au kuijalia herufi sehemu ya herufi, kuijalia herufi sehemu ya herufi, maa muraati, pamoja na kuwa chonjo au kuchunga, alghunna, kunung'unika au kuchanganya. Naam. Kam hurufu liqlab, ni ngapi hizo herufi za iqlab? Anasema aljawabu harfun wahidun, herufi yake ni moja. Wa huwa, nayo ni nini? Alba, nayo ni ba. Anasema swali, ma amthilatu dhalik, ni ipi mifano juu ya hayo? Aljawabu mithaluhu inda nuni wa inda nuni, na mfano wake ikifuatiwa nuni, yani mfano wake ikiwepo katika nuni yenye sakina alafu ikafuatiwa hiyo ba. Min kalmataini, katika maneno mawili. Min ba'di, Suratul Baqara aya ya 27. Min ba'di, mimba, mimba. Hapa tumefanya kugeuza, ndio maana iqlabu. Hatusomi kama ilivyo, lakini tukitambua kabisa hapa tumegeuza. Hii inaitwa mimba, min ba'di. Naam. Wa min kalma, katika neno moja. Yumbitu lakum, yumbitu lakum. Naam, yumbitu lakum. Wa mithalu tanwini, na ikiwa ni tanwini, sami'un basir. Naam. Alimun bima kanu. Naam. Anasoma swali, ma haddul ikhfa, ni ipi maana ya ikhfa, yani kuficha, lughatan wa istilaha, kilugha na kisheria. Anasema jawabu, amma lughatan fahuwa, amma kilugha nayo ni sitru, kusitiri, kuweka siri. Kilugha kuficha ni kuweka siri, ni kuweka siri katika usomaji wa Qur'ani. Naam. Anasema wa amma istilahan fahuwa, na amma kisheria nayo ni nini? Ibaratun, ni ile ibara, ani nutq, ni ile ibara ambayo kunako kutamka, biharfin sakinin ali, herufi yenye sakina iliyo wazi, kuitamka herufi yenye sakina iliyo wazi, ai yani khali, iliyopambana, yani iliyopambanuka, iliyo waziwazi. Ani tashdid, katika kuikaza, ala sifati baina, katika sifa ambayo ni baina al-idhhari wal-idgham, sifa ambayo ni ya baina ya idhhari na idgham. Kwa hiyo tukiwa tunaitoa herufi inakuwa na sifa baina ya idhhari na idgham. Naam, kama vile tunataka kuidhihirisha, kama vile tunataka kuidghamisha, kwa hiyo inakuwa baina yake. Maa baqa'il ghunna, pamoja na kubakia ghunna fil harf, katika herufi al-awwali, ile ya mwanzo, wa huwa nunu sakina, nayo ni nuni sakina, wa tanwini, na tanwini, au at-tanwini au tanwini. Anasema swali, kam hurufu al-ikhfa, ni ngapi hizo herufi za kuficha? Anasema jawabu, hurufuhu 15, herufi zake ni 15. Awailu kalimati hadha albayt, zimewekwa mwanzoni mwa maneno haya au ubeti huu. Anasema muallifu rahimahullahu ta'ala, sifu dhathana, acha sifa, acha kujiwekea masifa. Kamjada shakhsun, ni wangapi ambao wamepata sifa? Qad sama, tumewasikia. Acha masifa wewe, ni wangapi wamepata sifa tumewasifia. Dhumu tayyiba, dhum katika kufanya uzuri. Zidi fi tuqa, zidisha ucha Mungu. Dhaa dhalima, acha udhalim. Na mualifu anazungumza maneno matamu kabisa, acha sifa, dum katika uzuri, dum katika ibada, acha udhalimu, acha udhalimu, acha udhalimu. Anasema swali. Kwa hiyo tukitazama zile zilizopo mwanzoni, sad, dhali, kaf, jim, shin, qaf, sin, dali, to, zai, ta, dod, dha. Hizi ni herufi ambazo ukizihesabu utakamilisha herufi 15 za huruful ikhfa. Anasema swali, ma mithalu dhalik, ni ipi mifano juu ya hayo? Ni ipi mifano? Ni ipi mifano kwa hayo? Anasema jawabu, mithalu nuni inda al-sode, mfano wa nuni ikifuatia mbele yake sode, min kalimataini, katika maneno mawili tunasoma an salatihim, an salatihim, hatununguniki wala hatudhihirishi, kwa hiyo tunakuwa baina yake an salatihim. Naam. Wa min kalma, na katika neno moja anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wansurna, wansurna. Naam. Watanwini, na tanwini, qauman salihin. Naam. Waqs ala dhalik baqi huruf, nachukua mifano mingine, chukua kidogo na baki ya herufi almadhkura, zile ambazo zimetajwa. Kwa hiyo mifano hii uichukue katika mifano ile ile ya herufi ambazo zimetajwa zilizobaki, ambazo muallifu rahimahullahu ta'ala hakuziandika. Naam, kwa hiyo chukua mifano uweze kupita nayo. Tujikumbushe, nasema kwamba al-iqlab, hii iqlabu maana yake kilugha ni kugeuza kitu nyuma mbele. Tunatumia mara nyingine neno umevaa kanzu maguluba, yani nje ndani. Naam, kwa hiyo ukigeuza kitu tunasema al-iqlab. Ama katika mafunzo ya Qur'ani ni kugeuza nuni yenye sukuni au tanwini kuwa mimu na kufichika kwa hiyo nuni kwa ghunna kwenye herufi moja tu, nayo ni ba. Naam, hiyo definition au hii maana imekamilika. Swali la pili, kujikumbushia namba mbili, inasema al-ikhfa maana yake kilugha ni kuficha, lakini katika Qur'ani ni kutamka herufi baina ya idhari na idgham bila ya kukaza. Naam, bila ya kukaza, pamoja na kuwepo ghunna katika herufi ya mwanzo.
Ghunna kwa sauti ya kipuani. Naam, ni sahihi kabisa. Na herufi zake za mwanzo zimewekwa pamoja katika ubeti ufuatao ili iwe wepesi kuhifadhi. Ubeti huo nimeusoma. Acha misifa, dumu katika udhuri. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyikia wepesi katika mambo yako.